Minai, jana karibu nikule pesa.
Ya wapi?
Sijui ningekuwa wapi. Kwa SportPesa. Jana karibu niingie bonus. Zaini ningekuwa na drive.
Kwani ulikuwa unapata pesa ngapi?
Eh?
Ulikuwa unapata pesa ngapi?
Karibu nipate bonus.
Mm.
Zaini ningekuwa tajiri.
Basi mko tu hapa hivi Mungu hamjasikia yako kitu nyingine inaendelea huko.
Kitu gani?
Kitu gani kimefanyika?
Kwa Wafula hapo hivi jirani ya Wafula. Hamjasikia yako?
Nini
Hatujasikia?
Hamjasikia manduru bwana.
imefanyika huko? Hatujasikia bado.
Hatujasikiako kitu huko.
Hamjasikia manduru?
Hatujasikia kitu.
Yaani nakwambia bibi ya Wafula na ndugu ya Wafula wamepatana kwa nyumba wako wanafanya mapenzi.
Eh.
Nakwambia kitu nikashangaa bana, mimi
Hai.
Yaani bibi wa na shemeji yake.
nikashangaa. Shemeji yako kwa anafanya mapenzi kwa nyumba, watu wamejaa tu hivi hivi wako wanavungula.
Ah, shemeji ni mboga bwana.
Sasa inakushtua hiyo kitu gani hapo inakushtua?
Sasa ama hakuna kitu.
Yaani unajua mimi nimewacha hapa kama shemeji na yani wewe bibi yangu na shemeji yako bana, na alafu nasikia vitu kama vingine inanipea pressure sana.
Sasa kitu gani inakushtua hapo?
Shemeji ni mboga bwana.
Eh?
Eh? Shemeji ni mboga.
Shemeji ni mboga.
Eh?
Shemeji ni mboga.
Oh.
Wewe hujui?
Eh.
Hujui shemeji ni mboga?
Ah, hapana bana shemeji, lakini uaminifu inatakana ikuwe hapo mahali.
Kwani hiyo ndio
Uaminifu.
imekukimbiza kutoka huko yote?
Si mimi ni ndugu yako.
Oh.
Wewe ni ndugu yangu my brother.
Sasa ukitoka, si mimi ndio natakana nikuchungie boma.
Eh. Hapana, sio hivyo.
Eh?
Hey.
Eh.
Si shemeji ni mboga, natakana nikuchungie boma.
Hey, muambie.
Hata nakubaliana
Eh?
Eh, kabisa 100%.
Wanataka mtu mwingine atoke huko nje.
Eh.
Bana,
100%.
Naliaka kuchako kidogo ni.
shemeji ni mboga bwana.
Eh?
Kuchako kwanza nikuulize hii maneno.
Unauliza nini?
Kuja kwanza nataka nikupange shopping.
Oh.
Brother.
Sasa mnaniwaje?
Ah, brother, tulia tu hapo ninakuja brother. Niko na nataka tunataka tuangalie mambo vile inaenda.
Eh. Niambie, niambie.
Sasa kicha ile kuja kuja kuja. Naliaka wewe unakubaliana tu shemeji ni mboga.
Oh, sasa shemeji ni mboga, kwani kuna shida?
Naliaka sasa mnakaa hapo na shemeji yako hiyo mtu yote hiyo kweli, alafu uko unasema shemeji ni mboga wewe. Wewe umekosa kuelewa.
Sasa mimi nimesema tu shemeji ni mboga, lakini usiazie wewe ndugu yako ati kuna maneno mabaya mimi na yeye hapana.
Mbona unanifanya mimi pressure napanda na mimi nawaacha hapa, mimi nikienda kutafuta kibarua natafuta shughuli ya kuhakikisha kwamba maisha yetu inasonga mbele.
Ah.
Alafu uko unasema shemeji ni mboga.
Mi mi tunakaanga tu na yeye, si ati maneno mengi ati oh.
Nani anasema hiyo? Wewe inafaa uheshimu ndoa wewe.
Eh, sasa maana nimeheshimu lakini shemeji tu ni mboga.
Alafu nikiongea tu kwa simu hata concentrate venye mimi nakwambia.
Ah. Sasa Lawi, kwani mimi niko kwa simu kuna shida?
Mimi unajua ninasikia uchungu ukisema shemeji ni mboga na nyinyi mnashinda hapo 24 hours.
Sasa unataka nifanye aje?
Wewe inafaa uheshimu. Inafaa uheshimu bana kanuni. Mimi nikisema hivi si ati mimi nasikia huko hivyo venye wasi mwenye mandugu siku hizi hakuna heshima wanapatikana wako na vitu vingine.
Lakini mume wangu sasa sisi tunaishi tu na wewe hapa vizuri.
Tunaishi vizuri lakini mimi nikisema kuja hiyo nikikuja venye nimeleta hiyo mjadala hapo ingebidi ni sasa mnachukia kitendo mnasema amefanya vibaya. Si ati nyinyi mnaanza kusema shemeji ni mboga.
Lakini shemeji ni mboga.
Ah, hiyo tabia yako umeanza ni mbaya bana, wewe biashara yako.
Oh. Basi hivyo hivyo basi wewe baki hapo
Itabidi nianze kuchunguza hii maneno. Wewe unasema aje hivi mambo ya hiyo mambo hiyo mpaka itabidi nianze kuchunguza bwana. Unajua naliakaa.